Ganish, binti yangu, nakutuma kamtafute kaka yako. Nimeona ishara kuna sehemu anatumia nguvu zake tena kwa uwezo wa mwisho, na atakuwa katika kijiji alicho Koine. Jini hatari, kamrudishe hapa kabla hajakutana na Koine. Nenda mwanangu, kamtafute kaka yako. Koine ni kiumbe hatari sana, kaka yako atapotea na hakuna kitu tutafanya. Usiende kupambana, ila kamlete kaka yako. Nenda kamlete kaka yako, binti yangu. Sawa mama, nakuahidi nitamleta. Sawa, nitaenda, ila hujaniambia Koine ni nani? Unataka kumfahamu Koine? Miaka 500 iliyopita kuna kiumbe ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwenye mwili wa binadamu, na jini hatari zaidi ya shetani. Alikuwa na nguvu kushinda majini wengine. Majini wenzake walivyoanza kumpiga vita, alikimbilia katika kijiji kimoja cha magharibi, na kule alienda akiwa na mwili wa binadamu, hivyo hawakujua unyama wake wowote, na alitulia pale kwenye kile kijiji kwa maficho sana, ndo akampa jina la Koine. Na alikaa pale kijijini mpaka akazoea kukaa karibu na binadamu, hivyo unyama wake ukapungua. Sasa kama alibadilika, kaka anamtafuta wa nini? Nitakwambia kwa nini kakako anamtafuta. Umoja wa majini akiwemo baba yako walimfuata kwenye kile kijiji. Hapo ndo ilikuwa mwisho wao kuonekana, hivyo majini wengine wakaingilia kati, maana alibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu na aliua wanakijiji wote. Kwa bahati nzuri akafungiwa, ila ametoroka. Tena kaka yako ndo kapewa kazi na Bambushi ili amtafute, na akaona ndo wakati wake wa kwenda kulipiza kisasi, ila kisasi anachokifanya ni sawa, ila sio kwa Koine. Atammaliza. Nenda kamfate kaka yako, na hata ikitokea vipi usipambane na Koine, na macho yako yatumie kumleta kaka yako na sio kuongeza maafa kwa binadamu. Nitamjuaje huyo Koine? Sio muda wa kwenda kumjua Koine, nimekutuma kamfate kaka yako. Sawa mama. Mpaka sasa kuna mauaji ya watu wawili na ni ya kikatili sana, na sio ya mtu mwenye nguvu za kawaida. Mauaji ya kwanza ni ya bibi yake Mariam, huyo mwingine ni mwanakijiji pia.
Sisi hapo hatujahusika na kitu. Yote hayo mmeataka nyie, mlishindwa kumleta Mariam, mpaka leo hamjui yuko wapi. Sasa nakutuma, ukimkosa Mariamu, mtoto mchanga, mrithi wa miungu ya maji, mlete huyo mfanyakazi wake ili tumtumie huyo kumpata Mariamu.
Ni sawa, nitamleta, ila kwa sasa pale wana msiba na ni misiba miwili.
Nenda kamtafute Mariamu. Hilo dhoruba mnaolipitia sijui nani amelifanya, ila miungu ikichoka kusubiri ni bora hicho mnachokipitia. Nenda kafanikishe nilichokutuma.
Hanyaka.
Mpaka muda huu tunaongea ni vifo viwili vimetokea ndani ya masaa mawili, na vyote ni vya kushangaza, na inasemekana Yombo anahusika na vifo hivyo, maana mtu aliyekufa mwisho Yombo ndo alimtabiria kifo.
Yombo mimi ndo baba yake, namjua vizuri kwa jinsi anavyompenda mama yake, hawezi muua. Kuna kitu nyuma ya hivi vifo, tutajua tu. Hichi kijiji sio kikubwa.
Aina ya vifo umeviona, lakini watolewa mguu mmoja, mkono mmoja na ubongo.
Ina maana Koine karudi duniani? Kama ni yeye kijijini kwetu tunafaa kuhama, na kama ni yeye kweli, kipi kimemkera mpaka adhibu hivyo na kijiji?
Koine sinasikia ni shetani aliyefungiwa miaka ya zamani.
Ndiyo, na hiyo aina ya vifo wanaua hivyo ni majini wenye uwezo mkubwa, hasa Koine. Na kama ni yeye kweli, hata hao miungu hawaingii kwa nguvu walizonazo, yatatokea maafa zaidi ya haya.
Habari za mchana miungu.
Nani amekuruhusu kuja kwenye milima ya miungu bila ruksa?
We naye Nagi ni vipi? Kuna mtu anaomba ruksa kupanda milimani? Miguu ya kwangu au ya kwenu? Kilichonileta hapa ni kimoja tu. Mambo ya kumtaka mwanangu ni ya kwenu, na mimi nishasema simleti. Kuna kifo cha mwanamke kimetokea, mmehusika nyie.
Hatuwezi dhuru wanakijiji, tunawasimamia sisi.
Basi asanteni, sina mengine, ila wewe ndio Mungu wa hichi kijiji. Kama nyie hamuhusiki, basi toka milimani kamtafute mtu huyo, la sivyo atapoteza mpaka miungu. Yeye kaja kama daraja tu, kuna kitu anakitafuta. Sijui ni nani kaamua mama yangu, ila hii kazi sio wanakijiji, ni kazi ya miungu. Kuna mtu anaua wananchi wako. Achana mambo ya Mariamu, angalia kijiji chao kabla hakijaisha. Sasa wewe kaa milimani kama mjusi, wanakijiji waishe, tuone kama utasimamia makaburi. Kwa heri. Mwenyekiti, watu wanaogopa kutembea. Inasemekana Yombo ndo anaua watu. Haiwezekani aongee na mtu kamwambia kafa na kweli kafa. Kauawa na nani? He, atukae na muuaji. Tunafanyaje mwenyekiti?
Nitaenda kuongea naye.
Ukaongelea unajipenda wewe.
Yaani Yombo, huo mdomo wake ndo unamfanya watu wamuone muuaji. Mimi namjua vizuri, hata kuchinja kuku alia yeye. Baada ya kuku alia yeye, ataweza kumtoa mtu ubongo.
Inabidi niende kwenye himaya ya miungu ya moto nikaulize hii tatizo ni gani. Ni kweli sisi hatuhusiki kwenye kile kijiji, maana miungu ya moto ilichukua hazina yetu na Mariamu ndo akurudisha hazina hiyo. Inaonesha kile kijiji kimevamiwa na shetani na sio yule tuliomzania.
Ila pia umzaniaye sie, tusijipe uhakika sana na baba yake Mariamu. Baba, ulikuwa wapi?
Nilikuwa nazunguluka kijijini.
Kuna mtu mwingine kafa, umeisikia?
Sio kusikia, nimeona.
Umeona? Una maana gani?
Mimi ni mtu mzima, nimeona tu wakati kafariki bibi yako. Nasubiri siku 5 zipite, acha wazikane kwanza. Ikifika siku yangu nitazika wa kwangu.
Au baba ndo ila nitajua mbona baba hana nguvu zozote.
Mke wangu, nakosa usingizi kisa wasiwasi tu. Kumbuka huyu mtoto ni mali ya miungu ya moto. Huyu sio mtoto, ni mnyama. Sasa hivi unamuita mjukuu, ila akibadilika hata kuona kama bibi yake.
Hii siri nimeitunza kwa muda gani? Wewe ndo chanzo cha mama yake kufariki. Ulimpeleka kwenye miungu ili iweje?
Mke wangu, miungu ya moto haitambui uwepo wa huyu mtoto. Ili haikujua imeana mwanamke gani. Ikiwa haina nguvu, yatafuta mwanamke tu bika inalala naye hata kama haimjui. Na miungu ya moto inajua mrithi wao Adamu ya mbwa mwitu, na wanajua jina lake aitwa Bamwele Olemba. Ndio maana yakwambia mtoto auliwe. Sasa hujamuua. Huyo ni mtoto wa nyoka, ni zaidi ya miungu ya moto.
Mbona sijaelewa?
Huwezi elewa, maana wewe oga unakurupuka. Ndio maana mimi oga sikwambii vitu mapema.
Nahitaji kuelewa hili. Na pia kuna uwezekano mimi kutafuta mganga akamtibu mjukuu.
Utamtoa wapi huyo mganga wakati waganga wakubwa wapo kwenye kijiji cha Makoma, na huko ndo mjukuu wako anafaa kwenda ili akutane na chimbuko lake.
Mganga yupo. Nahitaji kumpata mganga Palala na hisi atanisaidia.
Mke wangu, haya, atoke ndani, hatuwezi kukaa na mtu muuaji kijijini hapa. Atoke ndani bwana, tummalize tu. Ana faida gani?
Baba, wanakijiji wakifanya chochote, nitawafanya kitu ambacho hawajawahi kufanywa.
Atoke bwana humo ndani, mwenyekiti mwambie atoke.
Acha nikaongee nao.
Acha niende mimi ili wakifanya chochote niwaoneshe mimi ni nani.
Mwambie ana faida gani? Tummalize
Hapo najua kinachoongea ni nguvu zilizopo ndani yako.
Atoke bwana humo ndani, mwenyekiti mwambie atoke. Mwambie atoke, ana faida gani?
Ushapandisha hasira, acha mimi nikaongee nao. Nakuja.
Tummalize.
Mimi nimeona jua kabla yako.
Kijiji atoke bwana humo ndani, mwenyekiti mwambie atoke bwana.
Hakuna kunifanya kitu. Hapa hakuna anajua wewe ni mwanangu.
Atoke.
Una wiki 2 lakini umri wako ni tofauti na wewe. Endapo akikujua utaogopesha, utawazidi kuwapa wasiwasi.
Yombo. Yombo.
Na kusikiliza, na sio vizuri kuja nyumbani kwa mtu kupiga kelele. Sina sound proof ndani. Sijui mane, najua hata sound proof hamzijui. Eti muuaji, mnamjua muuaji nyie? Hivi unaweza kumua mama yako? Ngoja niongee na hao au wewe utonielewa. Sasa naongea na wewe na waliokusindikiza. Mmekosa kazi eti niwaue kwa kipi? Eti niwatoe ubongo. Kwa ubongo gani mtamu mlionao? Ubongo umejaa mchicha. Siku kijijini mkikosa mchicha mtakufa na njaa. Badala mkae mfikirie mnalindaje familia zenu, mnakimbilia kwa Yombo. Yombo muuaji, Yombo muuaji, muuaji huyu ushanishuhudia. Kwa hiyo muuaji, kwa nini aanze na mama yangu? Kwa nini nisifate familia yangu? Waliobaki nikimbilie kwa yule binti changu doa kijiji. Nimependa nini kwake? Ile harufu ya ukahaba, vinyesi vimewakereketa eti mtafuta sehemu pa kunyea. Mkaona mje kwa Yombo. Sasa mwenye ushahidi wa mauaji ya kwamba na nilikuwa napita kwenu uzuri na nikawauliza mama yangu ameuliwa na nani, na niambia nyote ni mashahidi. Sasa mwenye ushahidi wa mimi kumua huyo binti anayewamalizia kila mwisho wa mwezi hela za mazao wa baba asiojielewa arushe jiwe. Mnajua ishara yake ni nini? Mkiona hivyo na wote tuko hapa mjue kuna mtu kaala bila ubongo. Sasa nipo hapa, muuaji ni nani? Nyie chekeaneni tu, muuaji yupo humo kati yenu, ila ana kiumbe ndani yake. Sasa huenda kinamfosi kufanya hivi. Sasa tafuteni, acheni shobo na mimi, la sivyo baada ya siku 5 hizo nitakuwa siziki peke yangu, tutakuwa tunazika wengi, kwa sababu hakuna mtu atakayekuwa na muda wa kulia kwenye msiba wa mtu.
Nimekuja tuongee.
Na Mungu wa maji, naona umekuja kwenye maya yangu. Karibu.
Najua unajua kilichonileta. Kwa sasa hivi nimekuja kuuliza tu, maana wanakijiji wanaangamia.
Najua umekuja kwa sababu ya wasiwasi. Una wasiwasi mrithi wenu atapata tatizo kupitia haya maafa. Sasa mimi sihusiki na hilo, ila nahitaji kuingia kijijini kutafuta anayefanya haya matatizo ni upi.
Mwanangu yuko wapi?
Utamuona tu ana msiba bibi yake.
Mama kafa?
Ndio amekufa, ila nakupa ujumbe. Kamwambie baba yako Kama niendo katuma hichi kiumbe atalipa, na sitalipa mimi, atalipa mwanangu atakayenilipia. Maana mimi nikilipa nitakuumiza na wewe. Kuna kiumbe kinamaliza wanakijiji kwa kuua na kuwatoa mguu mmoja, mkono mmoja na ubongo, staili ya Koine. Na anafanya hivi ili umoja wa majini ujue Koine kaanza maafa. Sasa mimi naangalia tu nione mwisho wake uko wapi, ila atalipa kwa kifo cha mama yangu. Kuna kiumbe kipya kimeingia hapa kijijini,